Hii ambayo uko unaisikiliza ni Baraka1 TV kutoka DRC, ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Baba la baba mzee wa Ngwasuma Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye niko kurushia haya matangazo, niko na Roger Seko Rafael.
Naam, asante kabisa. Tumekaribia ndani ya studio ya Baraka1 TV ilikuja na habari na maelezo.
Yes, katika habari na maelezo ambayo tunakuwa tunakuletea kila siku kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Leo tutakuwa tuna mambo muhimu ya kuzungumzia ikiwepo Kivu ya Kaskazini. M23 tena wameanza zile zoezi lao la kwenda na wakamata kamata vijana, na tuna taarifa hizo kutoka huko. Tutaungana na mtu wetu ambaye yuko huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini na atatupatia taarifa kamili ya kile ambacho kinaendelea kule maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Baadaye pia Aime Boji alikuwa waziri wa bajeti.
Ndio.
Baadaye tena hivi ndo amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akitokea kwenye mfuko wa Vital Kamerhe.
Kamerhe.
Donc hapa hakuna cha kutegemea kwa sababu ni wale wale tu, atazunguka mle mle na atafanya kile kenye Kamerhe pekee atamwambia. Na msimamo ambao huko wa wazalendo ni ule ule wa no cessez-le-feu na pia ni kumpiga tu adui. Kuna watu 12 wamefungwa Tanzania,
Ndio, watu 22 wamefungwa TikTokers ambao walimwimbia Samia Suluhu nyimbo ya kumkashifu kumwambia kwamba atoke madarakani.
22, kwa sababu kule pia wanaandaa maandamano mengine makubwa tarehe 9 mwezi wa 12, huku serikali ikiwa inaomba maridhiano.
Ndio. Ndio.
So tutajadili haya mambo, tuone gisi mambo yatakuwa. Karibuni sana ili kupata habari zetu za moto, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari kila wakati, na pia usisahau kutembelea Mwangaza TV na pia kuna mambo kibao ambayo utakuwa unakutana nayo. Tuanze na hizi hapa. Jimboni Kivu ya Kaskazini, ndani ya tarafa ya Nyiragongo na pia tarafa ya Rutshuru ambako kuna magaidi wa M23, na pia ndani ya jiji la Goma kumeendelea tena msako kuanzia siku ya juzi na jana na leo hii. Magaidi wa M23 wakiendelea kuwakamata tena vijana na kuwaingiza ndani ya jeshi lao. Inasemekana yote hii ni kutokana na kwamba kila wakiongeza effective baada ya muda inapungua.
Inapungua. Ndio.
Wakienda kamata kamata vijana tena wanapungua. Vijana wako wanakwenda wapi? Taarifa ni kwamba vijana wote ambao wako wanakamatwa, kuna wale ambao wana hamu ya kuwa ndani ya jeshi. Kwa hiyo wakikamatwa wanarudi wapi?
Ndio.
Kwa wazalendo na kwa FARDC.
Wazalendo.
Na wale wengine wenye hawapendi zao kuwa wanajeshi, wakikamatwa wakipata nafasi wanasepa zao, wanaenda katika maeneo mengine ambako hakuna M23. Sasa wanajikuta effective inaenda inaisha, inaenda inaisha hivi mpaka kufikia leo. Juzi Walikale kulipelekwa 500 na zaidi, wakapelekwa Kisangani ambao walikuja kujisalimisha kutoka kwa M23.
Ndio.
Sasa hii yote na yote, kwa nini M23 tu bado iko inaendelea inakamata vijana kwa kinguvu? Kwa sababu RDF wanataka kuondoka kurudi kwao Rwanda. Kwa hiyo ni lazima sasa wajikusanye kusanye ili waonekane kwamba wako na jeshi ambalo wakati mazungumzo yanaendelea waweze kwenda kupresente jeshi lao kwamba tuko na hawa. Na licha hiyo yote, rais alikataa kwenda kusaini Washington mpaka RDF hiyo iondoke. Sasa tuliongea na mtu ambaye yuko maeneo ya Kivu ya Kaskazini na atatuletea taarifa ambayo tutakuja kuisikiliza hapa Baraka1 TV. Naam, tukizungumzia swala la uspika wa bunge, Aime Boji amechaguliwa kuwa president wa Assemblée Nationale.
Ndio.
Nini kilitokea?
Ndio, niseme kwamba amechaguliwa na 413 voix ambayo amepata Aime Boji na kuonekana kwamba 413 voix.
413 sur 500.
Ndio.
Ikaonekana kwamba amepiza wengi sana na akakuwa proclamé president wa Assemblée Nationale. Niseme kwamba ni kiongozi ambaye atumika kwenye wazifa mwingi sana, alikuwa kama vile mbunge kitaifa, kijimbo, na ametumika kama vile waziri wa finance, wa industry, na alifika hapa katika siku zilizopita, alikuwa mjini Uvira na alienda Bwegera, akafika Kiliba kuangalia sucrerie. Ile yote ilionyesha kwamba alikuwa iko na mbinu ya kutumikia nchi na confiance ikakuwa placée en lui juu ilikuwa ni candidat mwenyewe kama alikuwa niseme upande wangu nikianalyser contexte yenye ilipita, alikuwa sababu alishakuwa bien préparé. Pourquoi? Mu wakandida bote ba Union Sacrée, candidat mwenye alikuwa anawekewa kipaumbele kupitia rais wa nchi Felix Tshisekedi ilikuwa ni Aime Boji Sangara, na ndio maana kutanisha hata wakati walifanya ile presidium yao kuangalia jinsi wataongea pamoja, walikuwa kitambara kikubwa kilikuwa kwenye ukuta ilikuwa ni yake Aime Boji, wakati kulikuwa makandidati vile vile wengine wa Union Sacrée kama vile akina Bitakwira na wengine kaza wa kaza, lakini ikionyesha kwamba yeye Aime Boji alikuwa iko eligible na alikuwa na appui totale ya chef de l'État. Ndio kutanisha kwamba wengine wakamsupport kupitia, kwa sababu kutanisha wengine wa Bitakwira walikuwa wana wao mbele, wengine wa kandidati walikuwa wanaangalia kwamba watapata ile basi, lakini yeye Aime Boji akakuwa eligible na 413 voix yenye ikamsaidia karafle kabisa ma election ya Assemblée nationale, na hiyo kuonyesha kwamba atumike sasa. Lakini ikumbushwe kwamba yeye ni beau-frère yake na Vital Kamerhe, na ni carte ambayo kunachezewa vile vile ni ule ule juu wote ni mmoja mu UNC, même logique, même maillot.
No. Unaona hii mambo jinsi iko inaenda ni kwamba Aime Boji mpaka sasa hivi sioni maana ya Aime Boji kuwa president wa Assemblée Nationale
Ndio.
binafsi, kwa sababu tusiwe tunatafuta vyeo kwa sababu ya kujilimbikizia sisi wenyewe. Mara mingi wanasiasa wa Kongo wanakimbiliaga vyeo, haiko kwa ajili ya kwenda kutumikia wananchi, ni kwa ajili ya kujilimbikizia wao wenyewe. Tuanze kwanza hili swala hapa la Aime Boji. Tuchukulie wakati Aime Boji ni mbunge wa taifa na ni mbunge wa jimbo, ni mchaguliwa wa wapi?
Oh, maeneo ya Bukavu.
Wa Bukavu. Aime Boji ku circonscription yake iko na impact gani yenye alifanya kusema kwamba tuko na leader zero? Aime Boji alikuwa ministre wa budget.
Alisapoti timu ya Bukavu Dawa, ndio president wa club hiyo.
No, kusapoti timu ya Bukavu Dawa ili ni maintérêts za watu wachache.
Ndio, na kujitafutia kwa sauti katika uchaguzi utakaokuja.
Si voilà, sisi tunapendaga intérêt yenye iko ya watu wote, intérêt commun, kwamba tuseme size hapa tukitia éclairage public, wana kama ile ni intérêt ya kila mtu, na isikuwe éclairage public ya kamuda.
Ndio.
Hapana, tuseme tutengeneze barabara, ili ni intérêt ya watu wote. Tutengeneze hospitali, ni intérêt ya watu wote.
Kama vile Rubota kisi alifanyaka.
Ruta alifanya
Alichaka machuma za malampadaire solaire.
Machumba wa maélections aya leo buko wapi?
Ndio.
Buko na waka
Vijana wale vichomola chomola juu alikuwa anaanza weka mampule, alikuwa ni kuchomeka kwanza matibe kwa.
no, si ndo hii nani farce zenye banafanyaga, ushaelewa? Banafanya mavitu mmoja hivi kwenye abuna endurance, watu bwa 2 mois 3 mois.
Anakawiza projet juu projet akiifanya wakati wa uchaguzi waone kwamba huyu alifanya hivi akawa
Ehe. Mnaona tu tunafanya hivi, kwa hiyo mweye mnani, tukimaliza hapa sasa ndio ile yote ni kucheza na akili za Bakongole. Uko ministre wa budget, hebu tuambie ni kitu gani kenye kilifanyika mu ministère yako juu ya kuweka mambo yote ikae sawa? Zero. Haya, anakuja anapewa ministère gani tena? Ministère ya nini hapa juzi juzi hapa afanya ya démissionner. Alikuwa ministre wa
wa industry.
industry nafikiri, na akafika mpaka hapa ku Sucrerie du Kivu.
Ndio, wa industry. Ndio akafika hata na minoterie ya Bwegera pale ambayo watengeneza maspaghetti za ma.
Voilà, na hizi zote ni mausines za zilikuwa ziko na partenariat na l'État, mais zikakufa miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Alifika pale, inachukua muda gani ili Sucrerie du Kivu ianze kufanya kazi? Hakuna.
Hakuna.
Itapita mle ndani ti maloba mingi, baadaye akasepa zake, zikaliwa pale, Anaenda kugombea ku presidency ya Assemblée Nationale.
Na frais d'émission zikaliwa.
Kenye mimi ninasema hapa ni hivi: Aime Boji égal à Vital Kamerhe.
Na yengine zaidi, wafanya siasa wa Kongo, chambo chako gisi umetoka kuzungumza pale, ni wanacheza na akili za wananchi wa Kongomani. Kwa nini nasema hivyo? Weye maprojet zenye zinaweza ziko mu impact ya population unashindwa kuzifanya wakati wa muda unahitajika. Nitoshe mfano, njoo ile nasema kwamba ni sawasawa na mtu mwenyewe anakuima chakula cha kupakala mafuta mdomoni. Ili watu watakuona sema uko mafuta mdomoni yake ashamaliza kula huyo.
Kumbe unakuta tumboni hakuna kitu.
Hakuna kitu. Sasa njoo hiyo nakutanisha kwamba wewe ulienda inspecter malie maizine za kabambi zenye zinaweza fanyiziwa projet zenye zitasaidia population yenye kwa souffrance ya maagression ya Rwanda na vingine kaza wa kaza. Lakini baada ya pale juu unaona hii kiti kinabakia wazi. Vital Kamerhe wakati ana démissionner kiti kina ifo ni postule pale juu hapa njoo kwa supu nyingi sana kuliko hapa kwenye niko. Unapita na acha bila kukonte kwanza na
Unaacha projet zenye ulikuwa ushakuwa nazo kumeza.
njoo hiyo unashinda kupiga kwanza hesabu hizi projet zenianzisha hapa, nani mtakuwa na idea juu wewe mwenyewe ulifika sur terrain ushakuwa na idea, unajua ni nini inalombewa juu na madoléance na ma suggestion na ma recommandation zilitolewa pale kwa secrétaire. Ule kiongozi wa secrétaire alimuonesha ma problème kama wafanyakazi waliwarudisha nyumbani wakawapatia congé ya kazi juu ya kuona kwamba mshahara na kazi na pesa uchumi umepunguka wa izini. Ile yote alikuwa shakuwa na ile notion ya kujua jinsi anaweza ka plaider mu conseil des ministres asaidie ile maizina zinazotumika na saidie population. Mais wewe jua kuona kwamba intérêt zangu privé zitaniingizia pesa ni ya muhimu sana kuliko intérêt ya population. Unaacha pale ushaanzisha wewe unakimbilia mu assemblée. Je, hii pale vile kwenye anashafika atasaidia tena population yenye alifanya aliinspecter mali za maana?
Pale vile vinaisha.
Ndio vina vide pale.
Pale vinaisha. Katika mawaziri wetu wote, waziri mwenye mimi naonaga kwamba anaendanaga na wizara yake ni Muhindo Nzangi.
Muhindo Nzangi.
Kama Nzangi unapatia ministère ya gisi alikuwa ku ESU.
Ndio.
Alikuwa anajicomporter gisi masuala ya masomo iko, akaleta maréformes ku ESU, akafanya akabadilisha mambo. Leo université yani za Mkongo kameme zinaanza kuonekana kwamba ziko zinaanza kuinuka,
Na madiplôme d'état zimoja zilikuwa ziyatoka zishaanza toka toka.
zimetoka toka.
Ndio.
Amefanya mambo mengi sana. Leo ni ministre wa sécurité alimentaire na vitu gani na agriculture, élevage na pêche.
Ndio, agriculture pêche, ndio. Ndio.
Muone Nzangi ashindaki na nini mu bureau Kinshasa. Yeye ni mapori, mumanini, kutembelea mabahari, mapori, makilimo, kuinitier kisa kulima ndo bile tu. Na anafalaga mpaka nani makombati za kilimo.
Ndio.
Hii kimaanisha kwamba ana reflète kabisa na ile ministère yake. Mais wengine wote ni bafarceurs, bagani. Huwezi kuacha ministère yenye uko ndani ya industry, ushapita masehemu, usha collecter ma données, ma recommandation, nini tufanye hiki na hiki na hiki, juu uende tena kuwa president wa Assemblée Nationale.
Industrie.
Unaenda fanya nini juste? Na hii hapa alienda ni juu gisi wanatia ile politiki ya kusema ke bo Kongo tuko na problème. Unasikia chef d'état major général lazima akuwe ni Katanga.
Ndio Katangie.
Premier ministre lazima akuwe soit Katangais, soit mtu ya Wakasai ama Equateur.
Wakasai.
Ministre wa defense lazima akuwe ni Katangais.
Ndio.
Hii mambo ya hivi ndio mambo yenye itaturudisha nyuma.
Kila wakati.
Tusio tunasema si lazima mtu fulani atoke fasi fulani. No, no, ile ni kuharibisha nchi. Na ndio hii hapa basha tia ebo vyabu kwamba Assemblée Nationale lazima ikuwe quota ya UNC.
Na ni carte nilikuwa ushacheza tayari Vital Kamerhe na nani na Aime Boji.
Zamani Kamerhe atoke,
Tunacheza kule, wewe una démissionner na mimi nisha démissionner huku unapanda huku.
na mimi nakuja hapa. So nafasi hii hapa ibaki tu quota ya UNC. Ndio hii mikataba yenye iko na inaharibisha nchi. Kwa nini tu UNC? Eske UNC ndio kuna watu wenye biko na kila kwa ya kudishi.
Hapana.
Si Bitakwira iko pale.
Ndio.
Ndio nini ya kuna ni ya kuchaguliwa.
Jean Baptiste Kasekwa na wengine wote wako wengi sana.
Unaona?
Unajua kuonyesha kwamba ni siasa yenye kutumikisha, haiko siasa ya kusema kwamba ni ya intérêt communautaire, ni intérêt ya privé.
Na hakuna kitu kwenye Boji atachange pale.
C'est pourquoi kwa wao wanasemaka kwamba wanasiasa wa Kongo ni watu wabaya sana. Wanaweza risikia mwingine yote na lungula yeye tu maintérêt zake zikuwe primé ndio ya maana.
Ni problem.
Kujiangalia siasa ya wengine. Tulizo huko wengine wana mfano ya huyu nani Kahasha Murula kwa ministre akasema intérêt kwanza yenye na primer sa population ni sécurité kwanza. Faut kuingia muzalendo. Ile mfano ingeingia wengine kuonesha kwamba intérêt ya population ndio ya maana zaidi. Jiulize wewe ushaanzisha kitu na inspecte malieza mzuri zenyewe unajua kama hapa ndio kunahitajika, na watu wakasema huyu mtu anafika njoo mtu. Mpaka mmoja unaweza mtapa eti ni mzalendo juu alitoka hapa mpaka Luvungi. Le seul ministre anatoka hapa mpaka Luvungi. Akaenda angalia bazalendo kuona ni kufro kupatia ile kidogo kidogo yenye alikuwa yuko nayo na akarudia. Tena mwenyewe alikuwa kuvola. Mkutanisha kwamba ni mtu mwenyewe alikuwa anajidone. Mkutanisha sasa kumbe intérêt zake ndio zenyewe anakuwa na privilégié sana kuliko intérêt ya population.
Hiyo ni problème. Sur 50 députés nationaux, 4 et sur 500, 413 ndio wanakuvote. Wewe uko nani?
Akisha hapo si kama watangazaji tukiambia kwamba kuna watu wamoja wahitajiki tena kupita mu 2028, oh journaliste alisha kwa pro mtu fulani pro
Wote naambia hapa hivi Aime Boji ndo ba député wote ba assemblée banampenda. 413. Ni bongo yao ile pale.
Waliuziwa, walipigwa pesa.
Donc ni mot d'ordre tu kwamba mwe wote mtamvote huyu bwana.
Ba Union Sacrée mkamate huyo he.
Na hii hapa ni nombre ya watu ya Union Sacrée.
Ndio.
Mwe mtamvote huyu apite bas. Donc kila kitu kio kinapangiliwa gisi EOP ashapanga. Na ukisema Aime Boji unasema Vital Kamerhe. Kama Vital Kamerhe alishindwa kufanya kitu, Aime Boji ataweza? Ataweza kitu?
Hataweza kitu.
Njoo Aime Boji anafuata mot d'ordre ya beau-frère wake.
Ndio.
Kamerhe ni beau-frère wake na lazima amusikilize. Na ile ndo problème ya sie Baswahili. Unaona mu 2006 mu election Nzanga Mobutu aliweza soutenir Hippolyte Kanambe.
Ndio. Ndio.
Akamwacha beau-frère wake Jean-Pierre Bemba. Ushaelewa?
Ndio.
Deuxième tour yenye inafanyika pale kunabakia Jean-Pierre Bemba na Hippolyte Kanambe. Nzanga Mobutu nasi alikuwa candidat.
Ndio.
Mais akasoutenir Kanambe, akamwacha beau-frère yake. Unaona esprit yani ya batu ya Equateur.
Ndio.
Donc usisoutenir mtu tu juu ni ndugu yako juu hivi, mais unaangalia kwamba huyu mtu labda vision, unaona.
Ndio.
Na ile wakati Hippolyte Kanambe alikuwa selon ma vision zenye huko unasikia unasema huyu kijana yuko na vision za mzuri.
Yuko vizuri, anajitahidi.
Tena ni mtoto wa mzee. Kwa hiyo so watu wote wakawa wako na ile shauku kusema huyu mtoto wa mzee tumsoutenir.
Ndio.
Kumbe na ndani yake ilikuwa ni Kongole. Tujifunze sana, tuache kuwa na fanya vitu kwa mazoea. Juu ni fulani, juu ni fulani, ile ni problem. Hakutakuwa changement yote mu Assemblée nationale, mambo yatabakia kuwa vile vile. Aime Boji ndo anachukua pale. Bo, kila laheri, lakini Wakongomani msitegemee kitu kutoka kwa Aime Boji kwa sababu yeye na Kamerhe ni wale wale na wanafanya vitu vile vile.
Ni wale wale kabisa.
UNC ni chama ambacho kwa upande mmoja kiko kinashirikiana na FCC.
AFD, Ndio.
Na FCC ndo unasema Sauvons la République Démocratique du Congo, na ndo pia unasema AFC M23.
23.
Kwa hiyo bila hata kupepesa macho hilo watu tu tunalelewa. Msimamo wa wazalendo ni ule ule, kumpiga adui na kukataa mipango ya CCLF. Katika harakati ambazo ziko zinaendelea sasa hivi za CCLF, kwa sababu ndio jambo ambalo liko na Katari pia wameweza kukubaliana hivyo hivyo, na tunasubiria tarehe 27 hivi kama sikosei kwenda Washington kwenda kumalizia mikataba. Lakini wazalendo wao wanasema hawatakaa mikono wakifunga na kuona kwamba adui yuko na sogelea katika maeneo yao. Watakachokifanya ni kuendelea kumwashia adui moto, na hiyo imekuwa iko inafanyika mara kwa mara. Jimboni Kivu ya Kaskazini, wazalendo wako labda wao wanaanzisha ama wanachokozwa, na wakija kuchokozwa na M23 wanachokifanya sio kuweka mikono nyuma, na wao pia ni kunyoosha mikono na hivyo kutumia nafasi hiyo kupigana na magaidi wa M23, na wako wanafanikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kuwarudisha nyuma magaidi wa M23. Na wakati mwingine pia jimboni Kivu ya Kusini, wazalendo wao wenyewe wako wanakwenda kuwachokoza M23 na kuwakunguta wakiwa na hamu ya kuchukua silaha, wanaenda pale wanapiga, wanachukua silaha kaza wa kaza, wanarudi nazo. Huko jimbo, huko tarafani Fizi nako maeneo ya milima ya nyanja ya juu, mapigano yako yanaripotiwa kati ya M23 Twirwaneho Red Tabara huku wakipambana na Wazawaza, Kakobanya pamoja na Ngoma Nzito. Lakini pia katika huo mfumo kuna tetesi ambazo ziko zinatokea kwamba kuna baadhi ya watu wamewezwa kuingizwa ndani ya FARDC na jeshi la Burundi. Nasema sijawa na uhakika na hili, lakini wanasema huko tarafani Fizi, upande wa jeshi la Burundi, kwa sababu kuna majeshi ya Burundi yamepanda kule mengi hapa juzi, wengi sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wanasema kati yao kuna baadhi ya makamanda ambao wanakula sahani moja na Twirwaneho M23, na pia kuna wengine upande wa FARDC na wao vile vile wanakula sahani moja na Twirwaneho M23, wakiwa na lengo la kusema kwamba wamwangushe Kakobanya pamoja na Ngoma Nzito.
Ndiyo. Ngoma nzito.
So hizi ni taarifa ambazo sisemi zina uhakika wa 100%, lakini siku zote kila kamanda lazima awe na kuwa na ulinzi wake binafsi na umakini pia.
Na umakini.
Hatuwezi kuaminiana sana kama jinsi tunavyosemaga. Hatuwezi kuamini jeshi la Burundi kwa sababu jeshi la Burundi pia kuna Watusi ndani yake.
Ndiyo wako.
Wako ndani yake na wako kule, wako wanapigana.
Ndiyo.
Sasa na kama jinsi unavyojua, wale wale ndo walijaribu kuiangusha serikali ya Burundi mwaka 2015.
Ndiyo.
Na wale wale ndo walikuwa wanashirikiana na
Zaba Mpemba
Zabampemba wa FNL pamoja na Red Tabara ya kina Sinduije pamoja na Godefroid Niyombare. Mpaka sasa hivi Godefroid Niyombare yupo Kigali.
anatulia huko tu kwa kula mashauri za mzee wake.
Anatulia Kigali na Sebampemba na nani huyu Niyombare nani nilimtaja hapa. Nilisema Zebampemba, nikasema pia Sinduije pamoja na Godefroid Niyombare.
Ndiyo. Godefroid. Ndiyo.
Sinduije ndio president wa mouvement ya Red Tabara.
Ah.
Na Godefroid Niyombare ndio general, chef d'état major general wa Red Tabara, na yeye ndio alikuwa putschiste numero 1 wa ile attentat ya 2015 Burundi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa baada ya ile maattentat pale, si walikimbia. Walipokimbia kwanza wakakimbilia mpori ya hapa ya Rugombo. Pale jeshi la Burundi lilitoka kule, lilipandisha ndege, lilipiga watu ndani ya siku 3, wakasambaratika wote. Wakakimbilia wapi Kigali.
Ndiyo.
Kigali wakawakamata, wakawaweka. Baadaye wakafanya collaboration na kundi moja la wazalendo huku muplane ya Ruzizi hapo.
Ndiyo.
Wakaenda kuwapokea. Kama kuna wakati ulisikia kwamba tunaona mlolongo ya basoda kutoka Burundi wanavuka, wanapanda huku juu.
Ndiyo. Ndiyo.
FARDC mko wapi? Mwani kuna watu wanapanda kule. Ile ni wakati ile. Watu wakateza kama mzamza, ndio ilikuwa Red Tabara. Wakapokelewa, wanaenda. Mzee William Amuri Yakutumba akapewa hizi taarifa. Akaongea na bwana mdogo, akamwambia bwana, nasikia wewe huko unapokea tu fulani. Oh hapana, nini? Bobili kama ma polemiki. Nafikiri hii story wanaijua.
Ndiyo. Ndiyo, wanaijua iko vizuri sana.
Yeah, wanaijua na yeye peke wote wanashuhudia. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kwamba katika kila hatua ambayo wazalendo wako wanafanya ya kumpiga adui ni muhimu na ni lazima, lakini pia kila mtu kwanza ajilinde yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Kila seigneur de guerre wa wazalendo ajilinde yeye mwenyewe. Usimwaminie mwenzako aseme huyu mwenzangu ni ndugu yangu, nikae naye karibu. Yule yule iko na contact zake zingine zenye anafanyaga apari. Kwa sababu tuko mu vita na sisi tusahau kwamba tuko tunapigania CV.
Ndiyo.
Mzalendo fulani alifanya exploit hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakutaka wengine wako wana collaborate na maadui kimya kimya, wanapewa silaha, wanapewa hivi, kwa sababu tukizingatia Red Tabara wao wako na ile access ya kupewa silaha moja kwa moja kutoka Union European, zinapitia Kigali kisha wanazipokea.
Ndiyo.
Kwa hiyo na wewe kama utacollaborate nao unakuta kupata zile silaha kwako pia inakuwa ni rahisi, unazipata.
Ndiyo.
Sasa kwa masharti fulani tutakupatia hivi na hivi, wewe kule unakuwa unacheza jeu ya ping pong, unafanya sasa mwenye unaatake unarudia.
Unarudia.
Me tunataka kwanza tumkamate kiongozi fulani wa wazalendo, tumwangushe yule, tumwangushe na huyu, tumwangushe na huyu, kisha baada ya hapo misio yako inakuwa inaisha.
Inaisha.
Ndio yenyewe inasemekana iko ngambo ya Armée Burundaise pamoja na FARDC. Muko ile mavirusi mle ndani. Mimi hatujua na hakika nayo, ya kufanya tu ni kwamba wazalendo wetu wakuwe wako makini.
Tukizungumzia hili swala la mwisho mwisho hapa Tanzania, twende Tanzania, kuna nini Tanzania?
Tanzania watu hiyo hiyo jana watu 22 wametiwa nguvuni na vyombo vya dola vya hapo nchini Tanzania kutokana na maamuzi yaliyoitosha kiongozi Samia, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuona wale ni vijana ambao kwa kucheza michezo ya TikTok, ambao ni vijana hao 22 ambao walikuwa wanaimba nyimbo za kumkashifu na kumwambia kwamba atoke madarakani kwa sababu raia hawamtaki. Na hiyo ilionyesha kwamba walionyesha vile vile watu 800 kufariki kupitia maandamano yenyewe iliyofanyika katika siku zilizopita, na hiyo akatoa maamuzi yote mwatasikia anazungumza, anaimba track hiyo, akamatwe na atupwe gerezani, kifungo cha maana yake niseme afungwe jela maisha yake yote mazima, kifungo cha kifo.
Ukiimba tu nyimbo ya Samia hatoki.
Atoke madarakani.
So ni hivyo Tanzania, serikali pia inahitaji maridhiano, watu wafanye ile serikali ya Union Nationale.
Ndiyo.
Sasa watafanya serikali ya Union Nationale vipi na wakati CCM hiyo peke deja ishapanga serikali yake?
Ikumbushwe kwamba siku zilizopita kuna maopoza mmoja wa huko nchini Tanzania alikuwa ashakamatwa, akisha Donald Trump akatosha leta yake kusema kwamba wafunguliwe wote wote wale wafungwa wa kisiasa ambao walifungwa na wakafunguliwa.
Yeah.
Unajua kuonyesha kwamba kuna nchi zimoja Donald Trump kwa anajihusisha na nchi zimoja zenye maamuzi yake nchini Afrika. Nitoshe vile vile maamuzi ambayo alitosha Donald Trump hapa juzi ya kusema kwamba Nigeria inatakiwa kulinda Wakristo wale wote ambao wanasali huko Nigeria kwa sababu wajihadisti wale wa Islamic State wako wanawaua sana. Na ikiwa kwamba watu watashindwa kuwalinda, yeye atapiga Nigeria mwenyewe. Unaonyesha kwamba hayo yote ni maswala.
Hakusema atapiga, alisema yeye peke yuko tayari kuintervenir mle ndani, kwa maana kwamba atatuma vikosi vyake Nigeria kuenda kuwasaka au ambao wako na five. Na unajua Marekani akiingia mwako yeye anakuimpose, andaa hiki na hiki na hiki.
Ndiyo.
Ni sasa unakwambia niko nakuwa mgeni wako dimanche sasa, na unajua kwamba mimi nakulaga kilo 10 za nyama, nakulaga hivi na hivi na hivi, kwa hiyo utafanya gisi mimi nataka. Na ikiwezekana hata anafika nakwambia nitalala kitandani kwako, wewe tafuta kwenye utalala. Ndo Amerika huyo. Sasa ili kuevite leo utakasema pale bwana, wewe usikue, ngome nikufuate kule tuongee tu kisi tutamaliza hii mambo huko. Ndio hiyo inaenda. Marekani iko na impose fasi zingine kutaka amani ya kudumu. Ilifanya hivyo upande wa Gaza, imefanya pia hivyo hii vita iko na ile maeneo ya Cambodia huko, imefanya hivyo vita ya Filipino, inaimpose hii makodi pia za Washington ziko mingi, sio za Kongo tu. Nchi nyingi zinaenda kusinye makodi pia Washington, na wale kule wako wanarahisishiwa. Lakini shida sasa Kongo na Rwanda ndio kunakuwa ugumu. Ugumu ni kwamba na Marekani na nini wale wote wako na faida direct na hii vita ya Kongo na Rwanda. Ndio maana unakuta kunakuwa ka ugumu, kwa sababu tumezungumza pia hivi kwa vipindi ambavyo vimepita, ingelikuwa kwamba ni nchi nyingine, Umoja wa Mataifa ishajiprononce resolution D773 retrait ya armée rwandaise mu sol congolais, cantonnement ya ba M23, pia kuacha kusapoti M23 munjia yoyote ile kutoka Rwanda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Deja Umoja wa Mataifa ushajiprononce, kinachobaki tu ni execution. Mais chose drôle ni kwamba Rwanda inashindwa kuexecute ile, ni kwa sababu ya nini? Wao ndio wako wanamlea.
Ndiyo.
Unaona, ndio maana unakuta itakuwa iko ni ngumu kwa hii kusema kwamba Trump wa Marekani iko na impose fasi na vitu wanafanya. Tanzania tuseme ni Amerika haina intérêt direct sana na Tanzania, licha kwamba iko na makampuni pale, lakini haina faida direct na Tanzania.
Ndiyo.
Kongo wanapata asilimia kubwa, kwa mfano kama Kongo wanapata asilimia 50, Tanzania kama wako na asilimia 15, Nigeria wako asilimia kama ni ya 40 hivi 30, unakuta hivyo sasa hawezi kuacha asilimia 50 ipotee juu ya asilimia 15.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio hayo sasa.
Kwa hiyo unakuta ni lazima tu watakuwa wako wanaegemea. Nafikiri hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo. Kuna lolote kumalizia?
La kumalizia tu ni kupongeza timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard kwa ushindi wao wa hiyo jana kwa kuipiga timu ya Les Lions Indomptables ya Cameroon kwa kuipiga bao 1-0, swala ambayo imeshangaza kwa sababu ukiangalia rencontre yote ile Leopard kutana na Cameroon na kuwa anapigwa, lakini kwa hatua hii Imepigwa.
Ya Cameroon.
Ndio swala limebaki kwangu kujiuliza, je, ilikuwa ni kupitia ile 1 million de dollars ya kila mchezaji ambao alitolewa ahadi na njoo watapewa hazo leo, ama ndio katumana mutishe kawa nyingi sana? Ndio swali.
Washakapewa pesa mara ngapi na wanapigwa.
Ndio waga na wanapigwa tu.
Unaona, lakini tuwapongeze.
Ndio. Ndio.
Yeah, sisi kama kitu kinafanya vizuri tunapongeza.
Ndio.
Leopard ni timu yetu na ushindi ni ushindi wetu pia.
Ndio, na mechi yao inabakia mwisho ni siku ya Jumapili, ndio watachuana na Nigeria, mechi ambayo itakuwa ni mtanange mkubwa sana, kwa sababu hata vile vile Nigeria jana imepiga timu ya Gabon bao 4-1.
Tunapongeza. Kwa hiyo tukishinda pale tunaenda Coupe du Monde.
Tunaenda Marekani sana kukutana na timu sasa kubwa kubwa za Ulaya zimoja, kwa sababu ingaki mechi de barrage.
Kumbe kazi ngali kubwa.
Kazi ipo.
Kwa hiyo tukitoka tukipiga ni Nigeria tunaenda sasa Amerika.
Marekani.
Tunaweza kukutana sasa na sasa vile Espanya.
Kufuatana na wadadisi wako wanasema watakutana na na Ireland, Pays-Bas.
Pays-Bas ye. Iki. Kwa hiyo sasa ndio wataenda kutoa hii ma MO kila match, MO kila match.
Sitatoka. Tuko na madini za pesa.
Ye.
Rais
Baishie tu hapa hapa juu ile ma MO zisitoke juu. Hatutaenda fasi. Tukikosa tu hizi tunapiga na ni Cameroon.
Ndio.
Nigeria. Sawa?
Ndio.
Siwazi kama Nigeria na ndio tutamfunga.
Nigeria yuko vizuri sana.
Siwazi. Siwazi. Lakini mimi natakia timu yetu kila laheri, lakini sina imani na Leopard kwamba itaenda kufanya vizuri.
Mimi ninayo imani kwa sababu mechi ambayo ilichezeka jana ilimpose mwa mzuri sana kwa upande wa Cameroon.
Kile kinaniua ni ile MO.
Ndio.
Kama nalipatashia tu par leur volonté en tant que les patriotes bila ile motivation ya MO.
Si hata vile vile nani mchezaji Theo Bongonda aliposti kwa sababu alipata jeraha kumgulu, akaposti mguu wake unavuja damu, akasema kwamba pour l'amour du pays, kwa sababu ya kupenda nchi. Haja afanye vile vile kwa na kwa pesa, aseme kwamba pesa zangu mimi msinilipe, pour l'amour du pays zirudilie wazalendo. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Haya, tukutane majira ya saa 12.